Assalamu alaikum. Okay, Team Squeeze au Moecs, tupo katika site yetu nyingine ya Tanga Uwasa. Tupo kwa ajili ya kufanya power auditing. Power auditing nataka tuhitaji parameter tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kufanya improvement ya power factor ya hii system. Kwa unaweza kuona tumefunga power analyzer yetu ambayo itakaa siku 7 kwa ajili ya kuangalia parameter mbalimbali, power factor, kuangalia KVR, KVA, kuangalia harmonic, voltage, current na kuna kitu kinaitwa dip and swell. Tunaangalia zile fluctuations za voltage ndani ya sekunde kadhaa. Lakini pia tumepima earth resistance kwa ajili ya kuangalia jengo la earthing. Sasa tumeona utofauti hapa na sehemu nyingine. Hapa tumekuta tumesema tuna kwenye earthing system tuna aina tatu za earthing system. Tuna TT system ambayo inamuonyesha mteja ana earth yake na TANESCO ana earth ambayo ni neutral point. Lakini tuna TN system. TN system ile inatumika sehemu nyingi sana za Europe. Hii ina depend kulingana na eneo ambalo halina earthing, sehemu yenye miamba mingi, distributor au ni TANESCO au distributor wote anaweza kuzalisha neutral point akakuletea kama earthing kwa kwenye cable moja, baadaye kuiseparate. Lakini tumekuja kuangalia hapa, tumeona wajamaa wana link ya PEN, potential earth neutral. Hii PEN inamaanisha ni TN system. Kwa hiyo potential earth neutral wamezibondi sehemu moja. Kwa hiyo bar hii ndio imetumika kama neutral na bar hii imetumika kama earthing kwenye jengo letu na imetumika neutral kwenye transformer. System hii ina riski kubwa kulingana na protection za nchi yetu. Ina maana gani? In case imetokea emergency yoyote ya neutral point au ya earthing iliyotengenezwa hapo imekatika, ina maana hili bodi letu lote hili na pampu zote zinakuwa zimeshika ule umeme. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri aidha ukitaka ufanye system ya PEN ni vema uweze ku separate earth pit, kwamba huyu jamaa mteja wetu alitakiwa achukue earth pit nyingine a construct aitengeneze, alafu aibondi na neutral pasi na kuunganisha na earth ya jengo. Earth ya jengo atakiwa aiweke tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona hii aina TN system sio aina salama, lakini pia tunajaribu kustudy, tunahitaji kuja kujua power factor ya hapa ikoje, lakini ili tuweze kujua kudesign ukubwa wa power factor bank, power factor correction. Kwa hiyo unaweza ukaona hii mashine yetu hapa inaweza kuangalia tu parameter za power hizi, kuna power, KVA, KVR, kuna power factor, kuna hiyo difference power factor, lakini pia tunaweza tukarudi nyuma tukaangalia kitu kinaitwa energy. Energy nayo ina parameter zake. Kuna hiyo unaweza kuona power ambayo kuna power ambayo ya unit, lakini pia kuna emission ambayo hiyo inaangalia kwenye gesi. Lakini pia tunaweza kuangalia kwenye mashine yetu kuangalia kitu kinaitwa harmonic. Harmonic unaweza ukaona harmonic distortion unaweza ukajua, lakini bado hapo unaweza kuona grafu yetu labda imepeak. Ni unaweza ukaona kwenye line tofauti tofauti, line 1, line 2, line 3 zinavyokuwa zina change. Kuna total harmonic distortion inakuwa kwa percentage almost harmonic. Mara nyingi tunaangalia kulingana na aina ya kifaa, mara nyingi inakuwa 10%. Unaweza ukaona zipo tofauti tofauti hizi harmonic, lakini unaweza kuona peak harmonic iliyokuwa kubwa hapa ni 31, ndio unaweza ukaiona hii 32 kwenye hii phase. Lakini pia tuna parameter nyingine, kuna hizi waveform, lakini hizi waveform utaangalia zile wave current au wave voltage ambayo peak inapokuwa kwenye half full kwenye zile cycle za three phase, unaweza ukaziona na ukazichange kulingana na phase. Unaweza ukaona kwa line moja ikakuonyesha, line ya pili ikakuonyesha phase iliyopo. Lakini sasa kipindi cha harmonic tunakuja kuangalia hizi shape za juu zilikuwa kwenye maximum, shape zake zinakuwa zipo smooth, unakuta hizo ndo zina peak zaidi. Lakini pia harmonic mara nyingi tunaangalia frequency. Frequency inaweza kapeak zaidi ya mara 1000 times, ukaona ndo zimebadilika. Ukiangalia line namba 3 unaweza kuona, lakini baadaye ukaangalia phase zote tatu.
Unaona kwenye nature ya namna hiyo. Lakini pia tuna kitu kinaitwa phasor system, phasor diagram system. Tunaangalia zile angle, tunaweza phasor angle kulingana na zile phasor zilivyokaa kwenye angle, unaweza ukaona zote zipo kwenye angle sawa. Lakini pia unaweza kama ingekuwa phasor angle zilikuwa tofauti, kuna kitu tunaangalia phase sequence. Sequence ikiwa tofauti unakuta angle nazo zinakaa tofauti. Lakini pia unaweza kuangalia kitu kingine, unbalance ya system. Okay, unaweza kuangalia phase unbalance, unaweza ukaona URMS, unaweza ukaiangalia current unbalance. Kwa hiyo unaweza kuangalia vitu vingi, lakini pia tunaweza tukaangalia demand ya hapa. Unaweza ukachukua demand kama demand ukaiona, lakini demand mara nyingi unaangalia power na current demand ya hapa. Lakini pia unaweza ukaangalia kitu kingine, maximum na minimum. Unaweza kuangalia vitu tofauti tofauti kwenye maximum, demand, minimum, tutachukua vitu tofauti tofauti. Lakini pia tunaweza tukaangalia voltage and current, inaweza kukuonyesha. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya hii study yetu. Hii ni kama study, tunataka tuangalie kila kitu system kipo, current zinasoma, lakini sasa tu study kulingana na nature ya hapa ilivyo. Kwa hiyo tunashukuru, tunakaribisha sana Moecs Engineering kwa kazi bora. Nipo na Engineer Ibra.
Right is our due.
Right our view.